Aliyekuwa mkuu wa ujasusi nchini Saudia, Turki Al-Faisal, alizua hisia kwenye mitandao ya kijamii kwa makala aliyowashutumu viongozi wa nchi za Magharibi kwa viwango viwili katika misimamo yao dhidi ya Iran, Israeli na tishio la silaha za nyuklia. Katika makala yake kwenye tovuti ya The National News, Al-Faisal anasema ikiwa tungeishi katika ulimwengu ambamo haki inaenea, tungeona ndege za kivita za Marekani aina ya B2 zikinyesha mvua ya mawe ya mabomu kwenye kinu cha Dimona na maeneo mengine ya nyuklia ya Israel. Anaongeza kwamba Israel inamiliki mabomu ya nyuklia na hivyo kukiuka mkataba wa kuzuia uenezaji wa nyuklia. Haijawahi kutia saini ya mkataba huo ili kuepuka uangalizi wa IAEA. Hakuna anayekagua vituo vyake vya nyuklia. Anasema wale wanaohalalisha shambulio la upande mmoja la Israel dhidi ya Iran kwa kutaja wito wa viongozi wa Iran kuiangamiza Israel wanapuuza kauli za waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu tangu alipoingia madarakani mwaka 1996 na wito wake wa mara kwa mara wa kuiangamiza serikali ya Iran. Al-Faisal anasema kwamba unafiki wa nchi za Magharibi na uungaji mkono wao kwa Israel katika shambulio lake dhidi ya Iran ulitarajiwa. Pia wanailinda Israel katika mashambulizi yake yanayoendelea Palestina, hata kama baadhi yao wameondoa uungaji mkono huo. Katika makala yake fupi, mkuu huyo wa zamani wa kijasusi wa Saudia anatoa wito kwa kulinganishwa kwa vikwazo vilivyowekwa na nchi za Magharibi kwa Russia kutokana na uvamizi wake katika ardhi ya Ukraine na jibu lao kwa hatua za Israel. Anaona hili kama mkanganyiko wa wazi wa kanuni za sheria zinazohubiriwa na Magharibi. Al-Faisal alikosoa mashambulizi ya anga ya Marekani kwenye maeneo matatu ya nyuklia ya Iran na kumshutumu Rais wa Marekani Donald Trump kwa kuburutwa ili kupambana mashambulizi haramu ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu dhidi ya Tehran, ambapo Rais Trump alijionyesha wakati wa kampeni yake kama mleta amani ulimwenguni. Sehemu kubwa ya Wamarekani ambao hawajaridhika na vita vinavyoendelea nchini mwao walimchagua kwa msingi huu. Katika hotuba yake ya kuapishwa aliahidi kumaliza vita vyote na kueneza roho ya umoja kati ya mataifa na watu. Lakini vita hiyo ambayo aliahidi kumalizika ndani ya masaa 24 bado haijaisha. Vita vinaendelea kupamba moto huko Gaza, ambapo kwa hakika Marekani imejiingiza katika makubaliano mapya ambayo yameanza kati ya Israel na Iran. Ajabu, Washington ndiyo inayopatanisha makubaliano na kusitisha mapigano ya Tehran. Mkuu huyo wa zamani wa kijasusi wa Saudia alibainisha kuwa Trump alipinga kwa ujasiri viongozi wa nchi yake katika uvamizi wao nchini Iraq zaidi ya miongo miwili iliyopita. Leo lazima ajue kwamba vita vya Iraq na Afghanistan vilikuwa na matokeo na kwamba vita vya Iran vina madhara pia. Alisema haelewi undumila kuwili wa Trump anapoahidi kuleta amani Mashariki ya Kati na kisha kuipigania Iran. Pia alisema anaipongeza Tehran kwa kuitikia wito wa kusitisha mapigano huku akimsifu Netanyahu. Kujibu msimamo huu, Turki Al-Faisal alitangaza kwamba hatazuru Marekani hadi Donald Trump atakapoondoka katika ikulu ya White House. Alisema atafanya hivyo kwa kufuata nyayo ya baba yake Mfalme Faisali ambaye alikataa kuzuru Marekani wakati wa uongozi wa Harry Truman, akimshutumu kwa kuvunja ahadi yake ya mtangulizi wake Rais Franklin Roosevelt aliposaidia kuanzisha Israel. Ahadi ya Rais wa Marekani Franklin Roosevelt kwa Mfalme Abdulaziz bin Saudi ilianzia kwenye mkataba wa makubaliano uliotiwa saini kati yao wakati wa mkutano wa Februari 14 mwaka 1945 ndani ya USS. Mfalme Abdulaziz alizungumza na Rais Roosevelt suala la Waarabu wa Palestina na haki zao halali kwa ardhi yao. Alitoa angalizo la Rais wa Marekani kuhusu tishio la kuwepo kwa Waarabu na mgogoro uliosababishwa na kuendelea kuhama kwa Wayahudi na ununuzi wao wa ardhi Mfalme alisema katika mada yake kwamba matumaini ya Waarabu yameegemezwa juu ya ahadi ya heshima waliopewa na washirika na juu ya kupenda haki inayojulikana na Marekani, na kwamba Waarabu wanatarajia Marekani kuwaunga mkono. Rais wa Marekani alijibu kwa kusema kwamba alitaka kumhakikishia mfalme kwamba hatafanya chochote kuwaunga mkono Wayahudi dhidi ya Waarabu na kwamba hatafanya chochote cha uadui kwa Waarabu. Lakini chini ya mrithi wake Rais Harry Truman, Marekani ilibadili msimamo wake kuhusu mgogoro wa Palestina tarehe 26 Oktoba mnamo mwaka 1947, ambapo Mfalme Abdulaziz bin Saudi alituma barua kwa rais mpya wa Marekani akieleza wasiwasi wa Riyadh kuhusu kuhama kwa Washington. Uamuzi wa serikali ya Marekani wa kuunga mkono matakwa ya Wazayuni huko Palestina ni kitendo cha chuki dhidi ya Waarabu. Wakati huo huo ni kinyume cha ahadi tuliyopewa na hayati Rais Roosevelt. Uamuzi huo pia hauendani na maslahi ya Marekani katika nchi za Kiarabu. Mahusiano kati ya Marekani na Saudi Arabia yalizidi kuwa magumu wakati wa uongozi wa Rais Truman, ambapo kutokana na msimamo wa Marekani kuhusu suala la Palestina, inaaminika kuwa Mfalme Faisali ambaye alikuwa mwanamfalme wakati huo aliamua kutotembelea Amerika hadi Truman alipoondoka ikulu ya White House. Hivyo ndivyo mwanawe Turki Al-Faisal anavyoonyesha katika makala yake, nitafuata mfano wa baba yangu Mfalme Faisal, wakati Rais Henry Truman alipovunja ahadi ya mtangulizi wake Franklin Roosevelt. Idadi kubwa ya watumiaji wa mitandao ya kijamii ilitangamana na makala ya Turki Al-Faisal, ambapo maoni yalitofautiana kati ya wale waliounga mkono pendekezo hilo ambalo wengi walitaja kuwa jasiri na lenye busara na wale ambao walisita kulisifu. Amash Al-Aribi aliweza kuandika katika Twitter yake kwamba makala ya mwanamfalme Turki Al-Faisal kuhusu kituo cha nyuklia cha Dimona na cha Kizayuni inaniwakilisha mimi na kila mtu huru anayetaka haki na uhuru. Hivyo basi wapo waliopinga swala hilo la jasusi huyu wa zamani Al-Faisal, lakini pia wapo ambao wamekubaliana. Na kwa upande wake Donald Trump, rais wa Marekani, hivi sasa anaendelea kuongezewa mambo mengi zaidi ya kukabiliana nayo, kwa sababu kwa sasa yuko amejikita kama msuluhishi wa amani dhidi ya vita inayoendelea huko Gaza, lakini pia bado ana jambo lingine ambapo anahitajika kusuluhisha na kuleta amani pia kati yake na Saudia kupitia ule mgogoro uliotokea miaka 1945. Mimi naitwa Haji, unaendelea kusikiliza na kutazama AfroMedia. Basi usisite kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi tu zinapotoka.